Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Idara ya Uhamiaji nchini Tanzania imetaja sababu ya kuwakamata na kuwashikilia kwa muda waandishi wa habari kutoka Kamati Maalum ya Kuwatetea Waandishi wa Habari Duniani CPJ pamoja na kuwaachia huru. Idara hiyo imesema inaendelea kushikilia hati zao za kusafiria kwa uchunguzi zaidi. Akizungumza na MCL Digital, msemaji wa idara ya uhamiaji Ali Mtanda amesema ni kweli idara ya uhamiaji iliwakamata waandishi hao katika maeneo ya hoteli waliofikia na kufanya nao mahojiano, kwa sababu walifanya uchunguzi na kubaini wanaenda kinyume na masharti yaliyoainishwa katika madhumuni ya ujio wao hapa nchini. Mtanda amesema waandishi hao Angela Quintal na Muthoki Mumo wameingia nchini Oktoba 31 mwaka 2018 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na katika madhumuni ya safari yao walisema wanaingia nchini kwa matembezi ya kawaida na visa yao ilikuwa inafikia ukomo Januari 1 mwaka 2019. Amesema lakini baadaye maofisa wa idara ya uhamiaji katika uchunguzi walibaini wafanyakazi hao wa CPJ wanafanya mikutano na waandishi wa habari, jambo ambalo ni kinyume na madhumuni walioyataja hapo awali. Idara yetu haishii tu kwenye kutoa visa, bali huwa tunafuatilia kama muhusika anafuata masharti aliyopewa katika visa kwa kuendana na madhumuni aliyoyaainisha awali ya kuingia nchini. Mtanda amesema baada ya kuwashikilia kwa muda, idara iliwaelekeza na kuwafundisha nini wanapaswa kufanya kuendana na masharti ya visa zao, kwa sababu kama walikuwa na lengo la kufanya mikutano na waandishi wa habari, basi walipaswa kuwasiliana na idara ya habari, maelezo na mamlaka zinazohusika kabla ya kuanza kufanya shughuli hizo. Baada ya kuwashikilia na kuwaelimisha, tuliwaachia jana Jumatano hiyo hiyo, na tuliendelea kushikilia hati zao za kusafiria na tunafanya mchakato wa kuwarudishia. Subscribe MCL Digital kwa taarifa zaidi, lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, tovuti za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Utaendelea kupata habari kede kede nyingi nyingi na matukio mbalimbali. Subscribe MCL Digital.